Tengano Mwalwiba ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Bukombe. Kama unavyoona leo tulikuwa tuna semina ambayo ilikuwa imeendeshwa na wenzetu wa PPRA ambayo ilikuwa ni kukaa pamoja na waheshimiwa wabunge na wadau mbalimbali ili kuweza kwa pamoja kujadili changamoto na jinsi gani tunaweza tukaenda vizuri na huu mfumo wa ununuzi wa kidijitali, yani wa kielektroniki. Kwa kweli semina imekuwa nzuri sana, tumeweza kubadilishana uzoefu na halmashauri mbalimbali, tumeweza kupata mawazo ya waheshimiwa wabunge, lakini na sisi kama watendaji kwa maana ya wakurugenzi, lakini na wenzetu wa manunuzi tumeweza kutoa changamoto mbalimbali ambazo ziko katika mfumo wa NeST ili wenzetu wa PPRA waweze kuona jinsi gani ya kuboresha. Kama ulivyoona kwamba halmashauri yetu ya Bukombe ni miongoni mwa halmashauri 20 zilizofanya vizuri sana tukiwa nafasi ya tatu. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba tumejipanga kwa pamoja kwa maana ya management, lakini na wataalamu wa manunuzi wamekuwa wakituongoza vizuri. Tumeshirikiana na wadau mbalimbali wakiwepo wale suppliers, yani wazabuni na wadau wengine, lakini pamoja na usimamizi mzuri wa PPRA na miongozo ya serikali kwa ujumla, hususan wizara yetu ya TAMISEMI, basi tumeweza kufanya vizuri na tunafikiri kwamba sisi ni kwamba tusibweteke sasa, tuendelee kufanya vizuri zaidi, na zawadi hii tuliyoipata basi tupe changamoto ya kuweza kufanya vizuri zaidi katika siku za usoni. Watu wamekuwa wakilalamikia mfumo na siwezi kusema wamekuwa wakilalamikia labda bila sababu, inawezekana changamoto zikawepo, lakini viongozi leo wametuambia kwamba yani hakuna badala ya mfumo huu. Mfumo ni jambo ambalo tumekubaliana kama taifa twende, kwa sababu tumeona tija yake ni kubwa. Kwa hiyo badala ya kuendelea kulalamika, basi tuchukue jitihada za makusudi kuona jinsi gani tunaweza tukaweka jitihada kubwa kufanikisha ununuzi katika mfumo, na hili linawezekana kwa kujikusanya pamoja kwa maana ya wadau, lakini watu wa manunuzi, maafisa masuhuli na wenzetu wa PPRA. Naamini inawezekana.